Baada ya tetesi ambazo zimekuwepo hivi karibuni kumuhusu Harmonize kuondoka WCB, na zaidi yeye mwenyewe aliweza kufuta ile signed under WCB kwenye Instagram bio yake. Sasa hii imekuwa ni official sasa baada ya Sallam SK kuweza kuzungumza kupitia interview ambayo amefanyiwa na Wasafi na kuweka wazi kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB. Na hapa ameeleza kwamba Harmonize alishaandika barua ya kutaka kujiondoa WCB muda mrefu kidogo, na akaweza kusema kwamba Harmonize sio kwamba yuko WCB, hapana. Kama yupo WCB basi yupo kwa makaratasi, lakini moyo wake Harmonize hauko tena WCB. Na hii ni kuthibitisha kwamba yale maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa ama tetesi zilizokuwa zinasemekana kwamba Harmonize hayupo WCB basi ni za kweli. So hii ni exclusive naweza kusema kwa sababu watu wengi walikuwa wanaisubiria, na Sallam SK mwenyewe ameweza kuweka wazi yeye kama kiongozi wa WCB, lakini vile vile ni manager wa Diamond Platnumz. Sasa hii sio siri tena, Harmonize hayupo tena WCB, na Sallam SK amekazia kabisa kwamba kama yupo basi ni kwa makaratasi tu, lakini moyo wake haupo WCB, na ndio maana umekuwa umuoni kwenye show za Wasafi Festival, ameonekana kwenye show moja tu ya Mwanza, au sio? Tutakuja kuzungumza mengi kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB. So point ya msingi ni kusalia SNS, lakini kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa sababu we will be back soon.